Na ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports, no bla bla. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana. Kubwa zaidi, klabu ya Wekundu Msimbazi Simba inaendelea kushusha vyuma, inaendelea kusajili, inaendelea kufanya maajabu kweli kweli kwenye mpira wa miguu.
Mm.
Hatimaye Gomez ni mwekundu na mweupe.
Mm.
Gomez amekula mkataba wa mkopo ndani ya mwaka mmoja akitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mm.
Steven Mapunda, uko vizuri kaka?
Yes. Ah, mi niko vizuri.
Ndio.
Niko vizuri, niko sawa bin sawia.
Na uzima upo, haulalamiki.
Uzima upo sababu hata ukilalamika hakuna atakaye kusaidia.
Yes.
Wanakuambia kila mmoja akilia ushika kichwa chake.
Kabisa kabisa. Na mimi napenda kusema usilalamike hauna viatu.
Ah, ndio.
Kuna wengine hawana miguu, alafu wenzao walalamiki wanamshukuru.
Oh, Maulana aliye juu.
Sasa wewe ukilalamika haileti picha nzuri. Steven Mapunda bana, taarifa kubwa nyakati hizi kwanza inapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality ni kampuni bora kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote kama kawaida bwana.
Eh, ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Ndio. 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 Aha. Aha.
Ukinunua mabati pia utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania.
Ndio. Eh bwana. Eh bwana.
Warranty yake ina muda mrefu miaka 10.
Du.
Nenda kiwandani na shilingi 22,000 tu ya Kitanzania unajipatia bati nzuri yenye viwango vyote vya TBS.
Ndio. Eh. Mm. Eh bwana, hebu malizia lile kwamba unanunua alafu inakuwaje?
Unanunua wewe, anakuja kutamba nayo mjukuu wako.
Ehe.
Bwana Selemani Mwalimu Gomez rasmi tunaweza kusema bado Simba hajamtambulisha, lakini ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio. Ndio.
Suleiman Mwalimu kwa maana ya Gomez amesajiliwa na Simba kwa mkataba wa mkopo kutoka Wydad Casablanca.
Ndio.
Mkopo wake ni wa mwaka mmoja, lakini Simba mkopo huu kidogo ameugharamia.
Ndio. Ndio.
Mkopo huu umeigharimu Simba kutoa kitita cha fedha takriban dola 100,000 sawa sawa na milioni 260 za Kitanzania ili kuweza kumpata mchezaji huyu kinda kweli kweli mwenye umri wa miaka 19, kwa sababu amezaliwa mwaka 2006, bado mdogo mdogo kweli kweli.
Eh. Mm. Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Ah, huyu bado mdogo.
2006 wakati wa Steven Mapunda huko zako form 2, yeye ndo anazaliwa.
Eh. Ah, nipo form 2 as a boy.
Unanipata vizuri eh?
Eh.
Yeye ndo kijana huyu anazaliwa wakati huko zako Azaboi pale,
Kabisa. Eh, yeye ndo anazaliwa.
yeye anazaliwa Selemani Mwalimu Gomez.
Ah.
Lakini pia kwenye mkataba huu Simba wamelazimika kuingia kipengele cha kumlipa mkataba, kumlipa mshahara kwa 100%.
Eh. Mm. Mm. Eh. Ndio.
Wydad Casablanca itahusika hata na shilingi 100. Fedha zote atalipwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Okay. Simba.
Lakini taarifa za uhakika ni kwamba mchezaji ameridhia kuja Simba, ikumbukwe na mkataba wa miaka 4 na Wydad Casablanca.
Mm. Ndio. Ndio.
Hivyo akikiwasha huku Wydad akiona wana matumizi nayo atamchukua kwa sababu ana mkataba muda mrefu na huyu kijana bado mdogo.
Mm. Ndio. Mm. Ah. Ndio.
Tutazame ni usajili wa aina gani ambao Simba wamekwenda kufanya Mapunda.
Ndio. Ya, kwa sasa unaanza kuielewa Simba the way wanavyouendea usajili.
Yes.
Hawakuwa na papara mwanzoni walichokuwa nakifanya, hawakuwa na mihemko, lakini kwa sasa unaona kabisa sasa wanaanza kuuendea ule ukweli wa kuweza kuweka hali ya kiushindani ndani ya kikosi.
Okay.
Tunamwona Selemani Mwalimu amezaliwa Januari 19 mwaka 2006.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia kwa umri wake kwa mujibu wa NIDA na vyeti vya kuzaliwa vya Tanzania ana miaka 19.
19 bwana mdogo huyu.
Kwa hiyo ukiangalia ni kinda mdogo kabisa. Na pia huyu makuzi yake amekulia katika soka kabisa. Huyu ni zao la Fountain Gate Academy pale.
Okay.
Amekulia pale, lakini pia amekwenda amecheza kwa mkopo nani Fountain Gate wakati anaondoka amecheza kwa mkopo akitokea Singida, lakini baada ya hapo akauzwa moja kwa moja Wydad.
Good.
Wydad wameangalia wameona zao hili ni zao zuri sana, wakaweza kumpa miaka 4. Kwa sababu gani?
Yes.
Kwa sababu umri wake, lakini pia work rate yake anayoitoa katika kiwanja, jinsi alivyokuwa aggressive katika maamuzi, lazima tu hata ungekuwa wewe zao kama iliwezi kulipa miaka 2 mwaka mmoja, wakampa miaka 4 kwa sababu wao wamelenga jambo moja.
Kabisa. Kabisa.
Kama akiwa na form nzuri anaweza kaisaidia timu, lakini akiwa na form nzuri zaidi basi wanaweza wakafanya biashara pia. Na ndio maana kwa watoto wadogo kama hawa akiwa na miaka 19, 18, ukimpa mkataba mrefu kwa wewe ambaye unamhold inakuwa ni kitu ambacho kina faida zaidi kwa upande wako.
Yeah. Very sure.
Mguu wake wenye nguvu ni mguu wa kulia huyu bwana, lakini pia yeye ni center forward.
Ndio.
Watanzania huyu mtu sio mgeni sana kwao kwa sababu wanamfahamu. Alikuwa ameondoka akiwa anachezea Fountain Gate, na akiwa anachezea pale Fountain Gate yeye ndo alikuwa top scorer wa timu.
Yeah.
Kwa wade anaondoka, na mara kadhaa kipindi cha mwanzoni mwa msimu alishawahi kuwa top scorer wa ligi wakati ligi ikiwa inaendelea.
Ndio.
Selemani Mwalimu alishafikisha magoli kama 6-7 hivi.
Yeah.
Akawa yeye ndo anaongoza. Baadaye wakina Prince Dube, wakina Mzize, wakina Awa, ndo akaja
Kuna Jean Charles Ahoua wakaja kwa spidi ya kimbunga, wakasifiwa na spidi wakapitiliza mpaka kwao.
wakampiku. Yes, walivyompiku, lakini pia hatuwezi kusema kwamba walimpiku kwa sababu yeye aliondoka ligi ikiwa inaendelea. Kwa hiyo inawezekana basi angebaki labda naye angeweza kuweka ushindani kwa sababu alikuja Jonathan Sowah, alikuja kucompete na kumaliza na goli 13.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana hata yeye angeendelea kubaki, huenda pia angeendelea kuongeza idadi ya magoli kwa sababu baada ya kuondoka Fountain Gate, ufungaji ukawa umekauka ndani ya Fountain Gate.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo inaonyesha ni kwa jinsi gani alikuwa mchezaji muhimu ndani ya Fountain Gate mpaka Fountain Gate wanakuja kumaliza msimu, wanakuja kupambania kusalia ligi kuu.
Okay.
Kwa hiyo ni kwa namna gani kwamba wao walikuwa wamempoteza mchezaji muhimu sana katika kikosi chao. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo ukija kuangalia kwa Simba kwa sasa wanaye Jonathan Sowah, ni international player huyu ambaye ni namba ya mwisho katika kumalizia kufunga, lakini sasa hivi wameongeza Selemani Mwalimu.
Yeah.
Selemani Mwalimu faida ambayo wanaipata kwanza, huyu ni mchezaji wa ndani.
Yeah.
Kama ni mchezaji wa ndani, kwa hiyo ina maana kwao katika kummiliki inakuwa haiwagharimu sana, lakini kama atakuwa anatoa kitu kizuri kiwanjani, faida haiendi kwa Simba peke yake, faida pia inakwenda hata kwa timu yetu ya taifa, kwa sababu tunaamini Simba kwa michuano mingi waliokuwa nayo, Selemani Mwalimu atapata nafasi nyingi ya kucheza.
Yes. Yeah.
Kama akipata nafasi nyingi ya kucheza katika kiwango bora, basi itakuwa inamhakikishia Hemed Morocco kuweza kumtumia katika matumizi ya timu ya taifa. Kwa hiyo hii pia itaongeza ushindani, kwa sababu nafasi ya mwisho kwa sasa forward aliyesalia ni Clement Mzize, na umri wake ukiangalia na Selemani Mwalimu wanapishana tu kidogo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo Selemani Mwalimu naye akiwa amekiwasha, ukiona Clement Mzize, ukiwa na Selemani Mwalimu, ukiwa na kina Hirika ambao hao ni vijana wadogo, kwa hiyo unaona kabisa kwamba unatengeneza product ya timu ya taifa ambayo itakuwa bora zaidi, bwana Cisco.
Yes. Ndio, bwana, product ya timu ya taifa inatengenezwa ikiwa bora zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo Steven Mapunda ametupikitia na kutupeleka peleka kwenye moja na mbili kuhakikisha kwamba tunamzungumza vizuri Gomez ambaye sasa ametua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini naendelea kukumbusha wewe ambaye una sherehe yako na unataka MC mzuri, basi nione MC Cisco ili nije nikiwashe kweli kweli na nikufanyie maajabu kwenye jambo lako. Lakini nikwambie tu ya kwamba huduma zangu ni nyingi, nazirudia tena, nafanya huduma ya picha, huduma ya video, music system, huduma ya MC, huduma ya gari kwa ajili ya maharusi, nafunga TV ukumbini, natoa meds na natoa pia champagne kwa gharama nafuu mno. Nipigie sasa kupitia namba yangu ya simu ile ya 0782055044. Lakini wewe pia ambaye unataka matangazo yako tuyapush ili yafikie wateja na upate wateja zaidi kwenye biashara zako, haijalishi ni biashara gani, maana siku hizi biashara ni matangazo, basi kwa gharama nafuu mno nitakutangazia biashara yako kupitia nambari hiyo hiyo, nitafute ya 0782 055 044. Hivyo ndivyo ambavyo tunatisha kweli kweli. Umezungumza vizuri.
Ndio.
Kwa kumalizia japo kwa sekunde chache, watu walikuwa wana push na wewe ulikuwa miongoni mwao ama sio miongoni mwao? Nataka nijue. Mzize kwenda huko, Mzize sio ende Wydad, Mzize sio ende sio Esperance Tunis, Mzize sio ende wapi, na wewe ulikuwa miongoni mwao?
Ndio.
Kama ulikuwa miongoni mwao, na kushauri, kuna nyakati tuache hayo mambo, sababu mimi kila siku naendelea kushauri, sababu wachezaji wetu pia wana nafasi ya kucheza kwenye timu zetu, hasa wa vijana, na ndio maana leo Selemani Mwalimu Gomez anarejea kwenye ardhi ya Tanzania katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio. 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 Ndio.
Kikubwa tupambane, maslahi ya wachezaji wetu yawe juu, lakini pia kama tuna push kwenda nje tuangalie kuna tija gani mbali na fedha, ama tupush waende Ulaya kabisa, kujitangaza zaidi.
Ndio.
Lakini kwa level za Afrika, sijui Wydad, sijui Mamelodi, kwa sasa hivi timu zetu Simba na Yanga ndio zinaendelea huko kufikia kwa kina Al Ahly. Kwa hiyo inahitaji pia qualities tulizonazo tuzitumie kama adhina. Kikubwa tupigane, waongezewe maslahi makubwa. Au wewe mtazamo wako umekaje?
Ya, uko sawa kabisa katika hilo. Mimi mwenyewe pia hata nilipokuwa nalizungumzia jambo hili, nilikuwa naangalia zaidi kwamba vijana wetu wanapotolewa kwenda huko nje, je, wanaweza mbali ya maslahi, wanaweza kupata consistency ya kucheza?
Ndio. Yeah.
Kwa sababu fitness ya mchezaji inajengwa katika mazoezi, lakini pia inajengwa katika mechi. Anapopata nafasi ya kucheza mara kwa mara, inamuongezea confidence, lakini pia inamuongezea kujifunza.
Yes.
Unajua unapokuwa Mechi ya kwanza unakosea, unajifunza kwenye mechi ya pili, unajifunza mechi ya tatu. Kwa hiyo unajikuta ukija kwenye mechi ya sita una correct yale masahihisho yote ambayo ulikuwa unayafanya mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, unakuja kuyafanya bora katika mechi ya sita. Kwa hiyo kupata nafasi ya kucheza hilo ni jambo la muhimu sana.
Yeah. Okay.
Na ndio maana kuna kipindi fulani mtu kama Ibrahim Ajibu alikuwa anatakiwa kwenda TP Mazembe. Alikataa kwenda TP Mazembe. Mimi kwa sababu Ibrahim Ajibu mimi ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu sana. Moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunajaribu kupiga naye story, aliwahi kuniambia kabisa, akamwambia mdogo wangu, mimi nikisema niende TP Mazembe, hii platform mbona naipata Tanzania ya kupata nafasi ya kucheza. Je, kule ningepata nafasi ya kucheza? Na mimi maisha yangu ni kucheza. Kwa hiyo unaona aliconcern kitu kama hicho, lakini tu kwamba alipokuja kufeli hapa, labda tu katika maisha mengine nje ya uwanja alikuja kufeli hapa, lakini alikuwa na kiwango bora sana. Lakini concern yake ya kwanza alikuwa anataka aende timu ambayo atapata nafasi ya kucheza moja kwa moja.
Anaweza uhakika wa kucheza. Sawa bana, hatuna la ziada. Hivyo ndivyo ambavyo na sisi tunamaliza. Tunamtakia kila la heri kijana Gomez, kwa sababu bado mdogo, umri wake miaka 19, akaitumikie klabu ya Simba, akapambanie namba mbele ya Wakongwe ambao atawakuta, ili kuifikisha Simba panapostahili, na yeye pia aweze kufika pale anapostahili kufika. Nyuma ya kamera yuko Pako Mnyama, Steven Mapunda amezungumza mengi na mazuri. MC Cisco na Wahaga nikisema tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.